Kwa hiyo mimi nitakaa wapi?
Tafuta pa kukaa, kwani ulialikwa? Hii date ilikuwa inakuhusu? Hili nilikuwa nitoke mimi na mume wangu. Wewe umeingilia kutoka. Haya, nafasi ziko kwa nyingi tu, unaweza kwenda kukaa.
Mke mkubwa, usijisahau kusema eti mume wangu ni mume wetu. Huyu bwana kaoa wake watatu. Huyu ni mume wetu, si unanielewa? Na nahitaji mahali pa kukaa. Naenda kuchukua kinywaji pale, nikirudi nataka nikae hapo hapo.
Hivi Zai, mbona una kisirani hivyo? Eh? Mimi nishakuingilia kwenye mambo yako. Yaani una wivu. Ukiona tunataka kufanyia kitu kizuri na mume wangu umeshaingilia. Wewe ukikuaga na mume, wewe kuna mtu anakufuatilia? Si unapewaga nafasi? Sasa utajua pa kukaa. Nimeshakwambia katafute pa kukaa. Kuna kukaa kule, akae kule. Usije ukanisumbue, nahitaji kuongea na mume wangu.
Wewe unijui wewe. Tena nishakwambia neno mume wangu toa, mume wetu upo. Huyu ni mume wa wanawake wengi. Unasemaje mume wako peke yako? Alafu kwa nini hakutoki wewe auti? Sisi wengine hatustahili kuja au? He? Naenda kuchukua kinywaji, nikirudi nataka nikute sehemu ya kukaa.
Karibu dada.
Asante. Dada samahani, nahitaji kinywaji ila nahitaji nikakae pale kwenye ile meza waliokaa watu wawili. Unaweza ukanisogezea pale kiti changu au?
Samahani dada, unajua zile meza ndo zilivyopangwa hivyo hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuongeza tena meza nyingine pale. Kwa hiyo unaweza kukaa pembeni.
Kwa hiyo haiwezekani kabisa? Nahitaji kukaa pale. Unaweza kwenda kuambia dada atoke nikae hapo mimi.
Samahani dada, hilo haliwezekani. Wale ni wateja kama ulivyo wewe. Unaweza ukakaa sehemu nyingine ikakuhudumia kinywaji. Sijui unanielewa?
Naomba unipishe nikae na mume wangu. Naomba unipishe nikae na mume wangu, la sivyo nitajaza nzi hapa sasa hivi.
We Zai, makelele ni ya nini jamani? Huoni watu hao?
Naomba unipishe nikae.
Naomba ubaki, usiondoke. Mume wangu, makelele siyawezi kabisa na mabishano ndio sio vitu vyangu. Baki tu hapo na Zai. Tutaongea nyumbani.
Njoo ukae. Utaniangalia kwa hasira au utakuja hapa tukae tuongee? Uzuri mmoja umeoa wanawake watatu. Aondoka huyo kwa hasira, umebaki na mie Zai.
We mwenzetu, mbona umewahi kurudi hivyo? Na mume wetu yuko wapi? Mke mkubwa, utaongea utakuwa unaniangalia namna hiyo. Kuna nini? Nimerudi ndio mapema. Mume wetu yupo na Zai. Wewe si ulitakiwa utoke naye wewe? Zai huyo vipi? Ndio hivyo ninavyokuambia, Zai katufuata mpaka kule ugomvi. Tumefika huko nakwambia ni kugombana makelele. Mimi nikasema ya nini? Nikaona aibu wenzangu, nikaamua niondoke. Nimewaacha huko. We mke mkubwa kweli lofa. Umeondoka kivipi? He, yani labda ingekuwa sio mimi. Fujo la hapo. Mbona ingeeleweka tu. Yaani umemwachia Zai ni zamu yake au? Yeye anataka kila kitu yeye yeye yeye. He? Kama alikuwa hataki mambo hayo, mbona alikubali ukewenza? Yaani ule Zai sio bure, ni mchawi. Hataki kutuona sisi tukiwa na furaha kabisa. Yaani anataka amiliki mwanaume peke yake. Ndio hivyo mwaya. Hapa nilipo nimechoka, nende zangu tu nikalale. Sitaki hata kuongea sana, nina hasira. Kwa yale kukuta huko mwenzangu, nenda tu kalale. Maana mimi sasa nilikuwa nachemka. Ila mke mkubwa na wewe kukutetea ni kazi. Jitetee na wewe mwenyewe. Mimi kila siku nanunua ugomvi wako. Yaani ule anakushinda nini? Unajua kabisa mimi sipendi makelele. Ndio hivyo nimemwacha kuna mume wetu.
Nimeamua tu kuondoka kupisha ugomvi. Sipendi kabisa mimi maugomvi, hasa kuaibishana mbele za watu.
He? We mwanamke, mbona umekuja huku chumbani? Si ulikuwa umezira wewe? Nikajua na wazamu pia nawe umezira.
Zai, sitaki ugomvi tafadhali. Naomba ukalale.
Haya, leo hii Zai amekuwa mgomvi. Umesahau wiki iliyopita tulikuwa unanililia Zai, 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 lakini leo nimekuwa mgomvi. Ngoja nikalale zangu mimi.
Samahani anti, kama nakufananisha hivi, kuna mahali nisha kukuona. Mimi mwenyewe kama nakufananisha hivi, kuna mahali nisha kukuona. Nimekumbuka, ulikuja nyumbani kwetu. Wewe si rafiki yake Zai? Ndiyo, mimi ni rafiki yake Zai. Ndiyo, nimeshakukumbuka. Wewe ni mke mwenzie Zai? Haya, nashukuru kwa kufahamu, tumeonana tena. Nimekuja kufanya shopping kidogo hapa. Unaonekana una haraka, ila kuna kitu nilikuwa nataka nikwambie. Sema unaonekana una haraka sana. Unataka kuniambia nini tena? Ndiyo, nina haraka. Nataka niwe nikapike. Kama una haraka basi siku nyingine nitakutafuta, naomba namba zako. Sawa, hamna shida. Karibu mwaya. Karibu, twende ndani basi. Kwa kweli ndani siwezi nikaingia kabisa, si unajua. Zai akiniona kizaza cha hapo. Sawa, nimekuelewa. Ehe, niambie. Ulikuwa unataka kuniambiaje? Mimi nilikuwa tu nataka nikwambie kuwa makini na Zai, sio mtu mzuri. Zai ni rafiki yangu wa muda mrefu. Namjua vizuri. Sio mtu mzuri, kwa hiyo kuwa ni makini sana. Kwani unaniambia hivyo? Mimi mwenyewe najua Zai sio mtu mzuri. Na pia hatuelewani sana kwa sababu tumeolewa nyumba moja na mwanaume mmoja. Lakini wewe rafiki yake kuniambia maneno kama haya, unanipa wasiwasi kidogo. Kwani unaniambia hivyo? Sio mtu mzuri kivipi? Mwenzangu, Zai mwenyewe yule. Nitakutafuta siku nyingine. Kwa heri mwenzangu, ila kuwa makini.